Mbona unapiga kelele sana?
Bwana
Nini kimekukwaza?
bwana, hapa sisi hii mjadala unaona hapa, wana Simba wanalia na viongozi wao. Yaani sisi tunalia na viongozi.
Mangungu.
Haya yote tunaona kina Fili anaondoka, kina Sakho anaondoka, akina Miquissone hawako sawa, sijui kina Chasambi alikuwa anakaa benchi. Yaani kuto kupata viongozi walio bora wa mpira.
Kwa hiyo shida ni uongozi.
Ukiona mti unanyauka, basi mzizi chini huko hauko sawa. Ukiona mzizi uko sawa kwa chini huko, maji yanamwagilia vizuri, basi lazima mti utaona unachanua. Sisi wana Simba, yani tuongee sijaje nani, sifanye nini, si najua, sijui ligi imeisha, basi msimu ujao tujipange. Huwezi kujipanga na watu wale wale
Kwa hiyo kama shida ni uongozi, pengine ni kiongozi gani ambaye nyinyi hamumtaki?
wote. Kuanzia bosi, sababu bosi mwenyewe tunamtaja kwa sababu gani? Mimi namjaji Mo kwa sababu moja. Yeye ndo tajiri wa Simba. Leo hii ukimwangalia Katumbi ameumbishwa, alivyorudi pale Kongo, cha kwanza akaanza kuulizia timu yake kwanza. Leo hii mtu wa muhimu Simba namba moja ni Mo. Je, yeye kama kweli anatoa pesa ndani ya Simba na pesa inachezewa, yeye anachukua jukumu gani? Mimi yani aseme anatoa hela, hatoi hela. Na kama kweli anatoa hela, hii hela yeye inatumikaje na analizika vipi na kina Jobe?
Kuna vibaka anaiba.
Na ikiwa yeye ndio bosi yuko juu kule.
Vipi kwa upande wa wachezaji?
Wachezaji ndio maana nikwambia hivi, ukiona mti juu kunanyauka, hapa chini hapa mizizi haiko sawa. Viongozi wa Simba wako sawa na Simba.
Wanasema kuna baadhi ya wachezaji wanaiangusha Simba pia.
Uongozi mbovu.
Ukimwona mchezaji, ngoja mwambie, ukimwona mchezaji anaiangusha Simba, sio mchezaji. Huyo ni kiongozi wa Simba anaiangusha Simba. Kwa sababu gani? Mchezaji kama mtoto mazoezini amuone baba yule pale yule, ngoja kwa nione. Sawa. Pale zamani amekuwa na baba mimi bwana nyumbani kule mke wangu bwana nimegombana naye. Sawa. Basi usijali nitaongea naye mkwe wangu. Sawa, nipe namba yake. Mkwe vipi? Ah, bwana unajua huyo jana akanipiga kofi kanifanya hivi. Basi muamalize. Ah, mimi nishamaliza. Mwambie acheze mpira. Tayari kama mzazi. Lakini leo hii Simba unakuta timu inacheza jukwani kule kuna mediali tu na wapiga picha wake.
Ndio mwenyekiti wa timu.
Kwa hiyo mnakubali kwamba kwa upande wa viongozi upande wa pili wamewazidi.
Wametuzidi. Kwa nini engineer? Engineer hata kama sisi hapa tuchukuane hapa tucheze na Yanga, unamwona jukwani pale. Engineer mazoezini yuko jukwani. Sijui wapi yuko jukwani. Mchezaji aenda chooni, anamuona anaenda chooni. Huyu kwa hivi, nimekwambia kwamba wachezaji kama watoto. Kila mtoto yote tabia yake, huyu kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Unavyokaa naye unatafuta shida zao.
Wana Simba mna...
Leo hii wachezaji wa Simba wao kugombana na viongozi, Fili sio kuondoka Simba, aliipenda Simba Fili. Lakini viongozi wamefinya mfinya mtoto wa watu ule mpaka kamua. Sakho goli bora la Afrika, Sakho goli bora la Afrika. Unamuacha tu Sakho, eti Sakho tumemuuza. Kuangalia Yanga Mayele, mpaka Mayele kugombana nao. Yaani mchezaji anaondoka, wewe unagombana na mchezaji asiondoke. Inauma. Wewe Sakho goli la Afrika, eti tumemuuza kaondoka. Huku na kula ubwabwa. Wewe kiongozi au matapeli tu wa nini?
Kwa hiyo kinachouma wana Simba ni kumaliza nafasi ya tatu ama kutokushiriki klabu bingwa.
Haijatuma.
Yaani kinachotuma sisi tushajua kwamba shida ya Simba ni viongozi wa Simba.
Sisi tunachotuma kina
Shida ya Simba ni viongozi wa Simba na sio lingine.
dada, kinachotuma sisi Mangungu.
Kwa sababu
Hebu ngoja kwanza. Sisi kinachotuma ni Mangungu. Cha kwanza Mangungu ni mwizi, alituibia kula. Mimi kula yangu nimeibiwa na Mangungu. Yaani tatizo la Simba lilianzia kwenye wizi wa kula. Sisi Mangungu hatukumchagua. Umeelewa? Sisi tulienda kupiga kula. Mimi ni mpiga kula. Kadi yangu ninayo. Mimi ni mpiga kula, ni mwanachama, nipiga kula. Mimi kula yangu imeibiwa. Umeona? Ah, ipo. Umeona hiyo hapo kadi yangu. Umeona? Mimi ni mpiga kula, kula yangu imeibiwa. Kwa hiyo unapopata kiongozi mbovu, basi timu lazima iwe, tunapata timu mbovu. Umeelewa? Sisi hapa kina Mangungu yule ameletwa kwa ajili cha kwanza tano zirudishwe, na kweli amefanya mchakato, tano zimerudishwa. Hiyo amefurahi, amekaa nyumbani, amekaa chooni. Sisi tunapigwa goli la tano, Mangungu anaenda chooni, anaenda kushangilia. Amefurahi. Sisi tumepigwa tano. Umeelewa? Leo sasa hivi tumeshika nafasi ya tatu, Mangungu yuko kwake kujua anafurahi.
Simba imeshika nafasi ya tatu anafurahi. Umeelewa? Lakini tunamwambia vipi Mangungu, try again. Hebu tuombeni timu tuachieni. Umeelewa? Mimi mwenyewe ni msomi mzuri tu. Umeelewa? Mimi sasa hivi kuiongoza Simba naweza. Hela ninayo. Na kuiongoza Simba mimi naweza. Unaona? Kwa bwana Mangungu tuachie timu yetu. Sisi nataka tuifikishe mbali.
Najiulizaje?
Tumechoka.
Mimi najiulizaje? Kwa nini wao kama viongozi wanatakia mema Simba? Kwa nini wasijiuzulu? Yaani kama viongozi wanaitakia mema Simba, kwa nini wasijiuzulu?
Shoti tano.
Kwa sababu Simba bado hajatendea haki. Kwa nini wasiachie kama wanapenda Simba?
Basi la Simba liko wapi? Basi la Simba la Kilimanjaro liko wapi?
Wana Simba, asanteni sana.
Pamoja.
Nasema basi la Simba, basi la Simba we Mangungu, basi la Simba liko wapi? Liko geji wapi? Basi la Simba linapiga Mtwara, Dar es Salaam Mtwara. Wameuziana kiujanja ujanja tu.